Haleluya, haleluya. This is Bishop Florence Ndaki nikikuletea zawadi, zawadi kutoka kwa Baba yetu wa mbinguni, na nikikwambia the sky is not your limit, you are beyond the sky. Na zawadi hii naomba niwapelekee kina mama zetu, dada zetu, mabinti zetu, akina mama wote popote mlipo. Naomba zawadi hii wafikie, na ninaomba kina baba, kina kaka, wakina vijana na wanaume wote tuungane kwa ajili ya kuwapa zawadi hii kina mama. Tumesherehekea Pasaka na neno zuri la kuwatia moyo na kuwainua kina mama. Tukiangalia wanawake katika huduma ya Bwana Yesu, wanawake walikuwa muhimu tangu mwanzo. Mungu anawaza kukomboa ulimwengu kupitia mwanawe Yesu Kristo, aliwaza kuhusu mwanamke. Mwanamke alitumika kwa ajili ya kumleta Yesu Kristo duniani. Mariamu binti Bikira akabeba heshima hii kwa niaba ya wanawake wengine na akapewa neema, akaambiwa umebarikiwa kuliko wanawake wengine wote. Mariamu akafanya kazi ya kishujaa akisaidiwa na Yusufu, lakini Mariamu alisimama katika zamu yake. Mariamu hakuangalia aibu ya kuonekana na mimba isiyo na baba. Mariamu hakuangalia aibu, hakuangalia fedheha, hakuangalia kubezwa. Aliubeba wajibu ambao Mungu alimpa. Lakini tunamwona Yesu Kristo katika huduma yake. Kitabu cha Luka sura ya 8 kinatupa picha nzuri kabisa. Walikuwepo wanawake waliotembea na Yesu kila alikokwenda. Kumbe pamoja na kwamba tunaainishiwa majina ya wanaume 12 ambao Yesu aliwachagua kama mitume, akitembea nao huku na huku na kuifanya kazi ya Injili aliyokuwa amekuja kufanya duniani, lakini wapo kina mama walioambatana na Bwana Yesu. Tena maandiko yako wazi, walikuwa wakienda naye na wakimhudumia kwa mali zao. Hawakuishia tu kumsindikiza, hawakuishia tu kumkampani kwenye huduma. Hawa wanawake walikuwa na kazi. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza nitaanzia. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara walikuwa pamoja naye, manake wale wanaume 12 na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi. Kumbe wanawake hawakuwa hawa tu, maandiko yanasema walikuwa ni wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Akina mama kwenye kazi ya Mungu, akina mama kwenye Injili, akina mama ndani ya kanisa, akina mama kwenye ufalme wa Mungu, tunayo kazi, na maandiko yanatuambia walikuwa ni wengi. Maandiko yanasema wanaume walikuwepo wale tenashara, lakini wanawake walikuwepo wengi walioenda na Yesu wakimhudumia, wakihakikisha kazi ya Mungu inasimama, wakihakikisha Yesu ana chakula, wakihakikisha Yesu ana mahitaji yake ya msingi, na wale walioko pamoja nao wanaifanya kazi nzuri kabisa. Hilo ndilo jeshi la kina mama. Leo naomba kina mama tusikae nyuma. Leo naomba kina mama na wanawake tusimame kwa ujasiri, tusimame kwa ushindi, tuifanye kazi ya Mungu, tusibaki nyuma, tusijione kana kwamba hatuna nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Ni wanawake ndio walioambatana na Yesu mpaka akiwa msalabani, akiwa Bwana Yesu ameubeba msalaba, anateseka nao. Ni akina mama waliomfuata, ni akina mama walioumia, walioomboleza. Hata Yesu akawaambia kina mama, msilie, mjililie wenyewe na watoto wenu. Ilionyesha moyo wa upendo na dhati waliokuwa wameubeba kina mama kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana Yesu hakutuangusha akina mama. Bwana Yesu mpaka anafufuka, zawadi ya kwanza aliyotupa wanawake ni kumpa neema mwanamke kuwa mtu wa kwanza kumuona na kuwa mtu wa kwanza kupewa taarifa za ufufuko, aende akawapashe habari wengine. Huyu anaitwa Mama Mariam Magdalene. Msome katika Injili ya Injili zote anatajwa kimsingi, lakini Marko anatuambia wa kwanza alikuwa ni Magdalene, na Yohana anatupa masimulizi mazuri zaidi jinsi ambavyo hata Yesu alimuona. Yesu akamwambia Mariamu, akamtia moyo na akamtuma kwa mitume wengine. Mariamu akawapelekea habari ya Yohana pamoja na Petro, wakaenda mbio kaburini, wakathibitisha kwamba Yesu amefufuka. Lakini hata katika huduma za mitume na hasa Mtume Paulo, naye anatupa picha nzuri ya wanawake ambao walifanya huduma pamoja naye au walifanya huduma katika kanisa, wengi akiwa amewataja kwa majina. Naomba nikutie moyo mama, naomba nisimame na wewe mama leo ya kwamba Bwana Yesu anatujua, Mungu anatupenda, anatambua nafasi Yetu anatuheshimu na anatutarajia tuifanye kazi ya Injili. Mimi na wewe tusimame kwa nafasi zetu. Wengine tumepewa na neema kuwa maaskofu, wengine wachungaji, wengine wazee wa kanisa, wengine mnasimamia idara mbalimbali, wengine ni waimbaji, wengine hata kama hamna nafasi za uongozi ndani ya kanisa, lakini wewe kuwa mshiriki ndani ya kanisa lako ni sehemu ya mwili wa Kristo. Maandiko yanatuambia sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, kila mtu kiungo cha jinsi yake chenye kazi yake, kwa kadiri Mungu alivyokuita, au ni usafi wa kanisa, au ni kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa madhabahuni au si madhabahuni, au ni katika huduma yoyote ya uimbaji, huduma ya maombi. Akina mama, simama imara, fanya kazi ya Mungu. Mungu anatutarajia tusukume ufalme wake, tuhakikishe tunafikisha kanisa la Mungu katika utukufu ambao ametuandalia na Yerusalemu mpya ambayo amekwenda kuweka kwa ajili yetu. Akina mama katika kanisa, songa mbele, simama imara. Bwana anawajua, Bwana anawapenda, Bwana anawakusudia. Ni mama mwenzenu, mtumishi mwenzenu, Bishop Florence Ndaki kutokea jijini Mwanza, huduma ya Aletheia Truth Ministries. Kwa neema ya Mungu mimi ndio askofu msimamizi hapa, nawakaribisha sana na nasema wanawake wapelekao habari ni jeshi kubwa. Twende tupeleke habari njema. Barikiwa sana.